Wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao pia ni wanachama na wapenzi wa timu ya soka ya Simba wameunga mkono mabadiliko yanayotaka kufanyika ndani ya klabu hiyo kongwe nchini kwa lengo la kuleta tija na soka la kiushindani hapa nchini. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya wabunge wenzie, mbunge wa Chemba na mwanachama wa Simba Juma Nkamia amesema hatua ya Mohamed Dewji kununua hisa 51 na lingine 49 kuuzwa kwa wapenzi na wanachama wa Simba kutakuza maendeleo ya soka nchini.
Kuwa na wanachama peke yake ambao wakati mwingine hawalipi ada, nadhani si jambo jema sana. Kwa niaba ya wenzangu, naamini kabisa hata Yanga Afrika wakibadilisha mfumo wa uendeshaji walionao sasa, watafika mahala pazuri zaidi. Kinachoumiza sana vilabu vyetu ni ubinafsi. Binafsi ndio sababu kubwa sana inayofanya vilabu vyetu kurudi nyuma. Kwa hiyo tunatoa rai kwa Simba, vivyo hivyo tunatoa rai kwa Yanga Afrika kwamba Yanga nao waende katika mfumo wa mabadiliko badala ya kung'ang'ania tu sisi tuliweka matofali hapa, baba zetu waliweka matofali hapa. Huo muda ulishapitwa na wakati.
Aidha, wabunge hao wamebainisha kuwa kuwepo kwa faida nyingi zaidi kupitia mfumo huo wa hisa ukilinganisha na mfumo unaotumika sasa wa fedha za wanachama na wafadhili wa klabu.
Katika mipango ya mwekezaji huyu itasaidia Simba kupata bilioni 1 na milioni 500 kwa miaka mitatu zaidi, na hivyo kuwezesha kujenga viwanja viwili vya mazoezi, gym, kituo cha afya, bwawa la kuogelea na kituo cha televisheni yao binafsi, na hata kujenga kituo cha vijana wa miaka 18, 16 na 14. Itakuwa ni mafanikio makubwa sana. Kwa sisi kwa kweli tunaunga mkono sana move hii. Kiasi cha bilioni 4 kinachobakia kinaweza pia kutumika kununua wachezaji wazuri, makocha wazuri na kuweza kuendesha klabu bila kuwa omba omba. Mfano mzuri ni klabu kama National Ahly, wale waliobahatika kwenda Cairo wanaendesha kwa mfumo huu. TP Mazembe ambako Moise Katumbi Chapwe anaendesha klabu ile katika mfumo huu. Nadhani tunaweza tukafika vizuri vizuri zaidi. Hata Enyimba tu wale wa Nigeria nao wako katika mfumo huu.
Wabunge hao wamebainisha kuwa hata matumizi ya hati fungani katika uwekezaji huo mkubwa unaweza kutumika na kuifanya Simba kupata mapato ya shilingi bilioni 3.5 kwa mwaka kupitia hati hizo fungani pekee. Wamefafanua kuwa vilabu vinavyowika kwa sasa Ulaya, mfano Arsenal, Manchester United, Chelsea, Real Madrid, Barcelona au Bayern Munich, vilianza kwa mfumo wa umiliki wa wanachama, lakini baadaye vilifanya mabadiliko ya mfumo wa umiliki na kuwa vilabu vikubwa duniani. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.